Haiwezekani. Ninaomba Yesu anene, ninaomba Yesu aongee na kile chako Mungu aachilie katika jina la Yesu. Kama ni shamba yako wako nayo, Yesu anene upewe. Kama ni biashara yako ambao wamekuwa nayo, hata kama wameikanyanga, ninaomba upewe kwa jina la Yesu. Pewa biashara in the name of Jesus. Akawaambia nini? Hapa tulipo ni nyika tupu. Lakini wakamwambia, wapeni nyinyi chakula. Yesu kwenda unjinga, Yesu atakange unjinga. Wacha ambia jirani yako wacha unjinga. Vizuri. Unajigwa. Unanielewa vizuri? Unanishika dada yangu. Wacha kuona hivyo unaona. Nancy, wacha kuona hivyo. Wacha hawa nyumbani wacha. Si tulikuwa tushaongea hii maneno kwambia nyumbani vita itakuwa. Na nikakwambia usiogope, enda mwanangu. Na si umerudi. Kwa jina la Yesu tutawapangia watoke kwa anga yako in the name of Jesus. Kwa hivyo wacha kuona kama hakuna chochote. Mahali unaona nyika, Yesu anaona chakula. Mahali unaona nyika, Yesu anaona maji. Mahali unaona ni uchi, Yesu anaona mavazi. Mahali unaona hakuna karo, Yesu anaona kuna karo. Mahali unaona iwezekani, Yesu anaona inawezekana. Sema inawezekana. Sema mwaka huu itawezekana. Hata kama ni nyika, yeye akinena lazima wataachilia. Yesu akawaambia nini? Ninyi mnaona nyika, hakuna chakula, hakuna maji, lakini mimi ninaona tu mkiwapatia chakula. Mimi ninaona ukibarikiwa, mimi ninaona ukitetewa, mimi ninaona ukiheshimiwa. Mwaka wa 2026 ninaona ukiongezewa. Wewe unaona pesa kidogo, mimi ninaona mapesa. Linda unaona maelfu, mimi ninaona mamilioni. Wewe unaona kufanya kazi Kenya ambao ni maisha magumu, mimi ninaona kufanikiwa katika taifa la Kenya. Wewe unaona biashara yako ni mifupa mikavu. Mwaka huu ninaona sio mifupa mikavu, pale ni kupanuka, pale ni kuongezewa, pale ni kuinuliwa. Wewe unaona uolewi, mwaka huu lazima uolewe. Bani mugwatania we. Na sitashindia hiyo ati ya chadhia, ati ya sijui zingine tiende tupeleke sijui nini. Hapa mengine itakunjanga baadaye kwa jina la Yesu. Mimi sitaki hiyo maroho ya delay. Somebody sema roho mama delay hatutaki. Sema mandilei hatutaki. Baba ametumia kunanga kufunikwa ngao ya nini? Umetinda ngao ni inafunikangwa watu ambao hawajuani kimwili. Bana uwe mweze na mwingari ya chao. Hapa ni kuunganishwa na kusonga. Kwa kuwa tunaenda kuoka mshamaliza hii maneno. Haleluya. Muwatangulia kama Patrick. Si ushawatangulia wako wapi wameshangaa. Mekita umelia kiwalu maana wanji mlitokea wapi? Ninaomba wasupaishe, wasupaishe. Wakifungua macho wapate ushamiliki, ushapewa in the name of Jesus. Ai, ati harusi. Awozo bani, I don't know, mimi nataka harusi. Mimi siwezi olewa na ngiza. Ngiza utaolewa kwa jina la Yesu. Kwa maana hiyo yako ni hiyo ni ya upuzi, ya kukufunga. Yaani, alafu wengine wanawekea wandanda, wacheni kufunga wanaume. Hapana, mimi lazima nibebwe na ile ngari inaitangwa ile ngari mrefu hivi. Ni limousine. Naitanga ngari mrefu ambayo si ya kawaida. Ati lazima nibebwe na ngari kama na mtu mwenye unaambiwa kwa muhindi ana 20,000. Unaua mtoto wa mwingine kwa nini? Ati na ndoa. Eh? Unaua mtoto wa mwingine kwa nini? Sio 20,000 muende utume mzee, utume mama na maziwa huko aende aonekane huko. Na familia ikuwe imebarikiwa na mkunja hapa muombewe. Sijafunga harusi lakini nasema hivi, watu waache uongo. Bwana asifiwe asifiwe. Ati harusi hapa na unafunika white kabisa kama watu huwa wanadanganya Mungu sana. White, do you know what it means? Eh? Purity. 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 Alafu unatudanganya kwa madhabahu, we are very pure. We are very holy. Holy, holy, holy. Holy baba. Sasa mimi ndiye wewe. Haja zako. Kwa jina la Yesu ninaomba chako ukapewa in the name of Jesus. Mahali unaona iwezekani, Yesu anaona inawezekana. Oh. Mwemi ndaga ziana siku wiki. Siku anajua kama wako hapa. Sina usiwe unanizingi na unaweza uko hapa. Ana hivyo hivi ndio hapa amesikiza. Anasikiza nini hapo? Unakaa hapo kwa bosi unasikiza. Wewe, acha nikupate ukioa weza. Yaani tutungianie na wako huko nje nikamwambia siwanjui, simulificha mkiwa hapa na mkaondoka. Juu ndipo nye sitafuteni basi ama wazee wa kijiji warudishiane huko. Basi asifiwe. Sasa unanificha nikiwa na nini mimi? Na mimi ni mwanadamu. Bwana azakataa ukiolewa. Wewe nilikukataza ukioa. Esther, na vile tulipambana ulisikia nikuambia hapana.
Akawaambia, nyinyi mnaona nyika, lakini mimi ninaona hapa wakikula washibe. Sema mwaka huu Mungu ataprovide. Sema mwaka huu Yesu ataprovide. Kama ni karo, Yesu ataprovide. Kama ni karo, Mungu ataprovide. Kama ni renti ataprovide. Kama ni mavazi ataprovide. Kwa maana aliprovide chakula mahali pale palipoitwa nyikani, ambapo hawangeona chakula, hawangeona kinywaji. Akawaambia katika ile nyika, hapa ndipo mkutano utakula, hapa ndipo mkutano utakunywa. Ninaomba kwa jina la Yesu, Mungu wa neema na rehema afanye jambo tu mwaka huu in the mighty name of Jesus. Akawaambia wapeni nyinyi chakula, sema nitapewa. Hata mimi Mungu nipatie.
Nitapewa.
Wakasema hatuna kitu zaidi ila mikate mitano na samaki miwili. Wacha kudharau kile uko nacho, Mungu anakizidisha kwa jina la Yesu. Wakaanza kusema kama kwa sababu wao ni watu ambao wako kwa roho. Ndio nikawaambia ni mkesha tukiwa hapa, ni lini mtaingia kwa mambo ya rohoni, mjue mkishughulikiwa. Sasa Yesu akawauliza, nyinyi mnaona mikate tano na samaki wawili, hamuoni chakula kingi. Ninaomba kwa jina la Yesu, hata kama unaona uchache, ninaomba Mungu wa mbinguni afanye iwe tele. Wewe unaona 10,000 ya mwezi, ninaomba iwe ni milioni. Wewe ambao unaona hakuna kazi, Yesu afungue njia ya kazi. Wewe ambao unaona vita, Yesu aondoe vita, arejeshe amani, alete ushindi. Ni kwa maana mwaka huu Yesu ni atushindishie, Yesu ni atumane, Yesu ni aongee kile ambacho unataka. Yesu anaponena lazima kinakuja kwa jina la Yesu. Akawaambia nini? Ni kweli ni nyikani, hakuna chakula, hakuna maji, lakini kwa hii nyika hawa watakula, hawa watakunywa. Katika nyika utajiva, katika nyika utavaa mavazi, katika nyika utakula, katika nyika utavaa, katika nyika utabarikiwa. Akawaambia mkutano huu leo utakula hapa na ukunywe. Ninaomba Yesu anene na maisha yako, Yesu anene na hali yako. Mwaka mpya huu, kwa ibada ya kwanza ya mwaka, ninaomba ikakuwe ni maki ya maisha yako ambao Yesu ataopatana, Yesu atabadilisha hali ambayo ni nyika, aifanye hali ambayo ni ya baraka, hali ambayo ni ya nyika, Yesu aifanye ni hali ambayo ni ya neema. Somebody say amen.
Amen.
Wakasema hatuna kitu zaidi ya mikate. Ninaomba kile ambacho unadharau, Mungu wa mbinguni akifanye kitu.
Amen.
Waketisheni watu kwa safu. Akawaambia wakalisheni katika vikundi vya watu wangapi? 50 50. Somebody say amen.
Amen.
Watu 50 ni zaidi, watu 50 hapa tumepita 50. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akawaambia nini? Wakalisheni katika vikundi vya watu 50 50. Na pale mkishawaketisha akawaambia leteni ile mikate na wale samaki. Ninaomba leo upatie Yesu hitaji yako ili Yesu aingilie hiyo hali na ifanye vile unataka, kwa sababu aliwaambia hiyo mikate tano na samaki leteni. Ninaomba pea Yesu hayo mahitaji, pea Yesu hiyo jambo. Mchana wa leo Yesu ataenda kutenda jambo, Yesu ataenda kufanya multiplication, Yesu ataenda kuongeza, Yesu ataenda kuzidisha. Sema nisindishiwe, sema nisindishiwe, sema niongezewe, sema nisindishiwe, sema niongezewe, sema tutasindishiwa, sema tutaongezewa, sema tutasindishiwa. Yesu akawaambia leteni hiyo mikate tano, leteni hao samaki wawili, kwa maana nitaachilia neema ya kuzidisha. Akasema, akashika, akainua juu mbinguni, akavibarikisha mbele ya Mungu. Yesu akasema hii mikate tano ilishe watu zaidi ya 5,000. Watu wakaambiwa, mitume wakaambiwa endeni mkiwapatia. Wakaenda wakangawa, wakaenda wakangawa, wakaenda wakangawa, wakaenda wakangawa. Sema tutangawiwa, sema tutangawiwa. Wakangawa mikate wa vikapu 12. Na ni mahali ambapo waliona hakuna chakula nyikani. Nipo ya Yesu wa Matei, mali unaona iwezekani ya kuwezeshe. Ninaomba Mungu wa neema, waliosema apostle, wewe ulianza uliitwa na nani? Si wajue kuna Mungu ambaye akisema lete, njoo, ile ambacho wanadharau hicho ndicho nitatumia. Walidharau mikate tano na samaki wawili kwa watu zaidi ya 5,000. Hao tu ndio walilisha hao makutano. Ninaomba kile walidharau kwako, Yesu akifanye cha maana. Huduma yako walidharau, maombi yako walioidharau, ndoa yako walioidharau, wakunja wakimbie kwako, wakuulize ulifanya nini, Ndio ukae na mzee na.